Leo ndo Kennedy Kalombotole anapelekwa mahakamani. Hmm? Hiyo ndo kitu watu wamekuwa na ngoja, ndo kila Mkenya sahii anangoja asikie kama Kennedy Kalombotole huyu anapelekwa mahakamani leo, atatoa hata sauti moja tu aongee. Hmm? So Kennedy Kalombotole, mshukiwa mkuu wa mauaji pale Kenyatta National Hospital mwenye aliua Edward Mainge, hmm? Leo ndo anapelekwa pale wapi? Kotini Monday. Na hivyo ndo ripoti ilitolewa wapi? Kwa polisi. Sawa. So na wakati ripoti imetolewa, the Kenyatta National Hospital pia imetoa ripoti yake ama imetoa ombi lake, hmm? Imetoa ombi lake ikiomba kila Mkenya ishare picha za huyu Kennedy Kalombotole. Unanipata? So wanataka kila mtu ashare picha, mtu yoyote ako na picha yake, mtu yoyote anajua stori za Kennedy Kalombotole acontact Kenyatta National Hospital. Kama unajua familia yake, kama unajua huyu mtu anatoka wapi, kama unajua yani ni wa wapi, kwa sababu unajua the jina imewekwa pale ndo huwa inachanganya watu na ndio inafanya Wakenya wengi wanalinga mawe kwa board na Kenyatta Hospital nini wao, kwa sababu jina ya Kennedy Kalombotole ni jina ieleweki, ni jina ijulikane. Unajua kuna jina ile inajulikana, ile jina ile inaeleweka. Tuseme jina itwe kama Joseph Kamau, utajua huyu mtu anatoka in Kikuyu tribe, unaweza anza kuwatafutia Mlima Central. Hmm? Ukisikia huyu mtu anaitwa kama Geoffrey Wanyonyi, unakimbia Western. Ukisikia anaitwa kama Peter Kiplagat, utajua huyu jamaa labda anatoka huko Marakwet. Hmm? Ama anatoka Masai. Unaona? Ukisikia jina ina rhyme na Kiturkana utaenda kwa Turkana, kama ni Mpokot utaenda kwa Mpokot. Lakini Kalombotole ya wa Kayole, hii inakaa kama Kayole. That's why unaona watu wanachanganyikiwa, wanashindwa, is it this real name ya huyu nani, ya huyu jamaa anajiita Kennedy Kalombotole, hmm? Ama ni jina amepewa, hmm? Haya, kwa sababu kitu ambayo inachanganya watu na kitu ambayo inafanya hakuna mtu yeyote anaamini this story yenye imehappen pale Kenyatta National Hospital. Hmm? Mama mwenyewe, mama mzazi ya Edward, mwathiriwa mkuu, mama mzazi ya Edward ambaye mtoto wake ameuawa 54 years old, mwenye alichinjwa one day before aachiliwe, areleasiwe, aende nyumbani. Hmm? Haya, watu wanasema, aya, hospitali ikasema vizuri Kennedy Kalombotole akili yake si timamu. Na hapo ndo bado wakarushiwa mawe na wananchi wakisema kama walikuwa wanajua kabisa Kennedy Kalombotole si mtu timamu, mbona wakamweka na watu wagonjwa mahututi? Mbona wakaweka watu ambaye wengine hata wako kwa koma, wengine wako kwa ICU, wakamweka pale badala ya kumpeleka wapi Mathare, kama hakuna watu ambaye walikuwa na mclaim? Sababu hii story imefanya mpaka hospitali ya Kenyatta yenyewe ikame up na kusema ati kuna watu wengi sana wako pale Kenyatta Hospital ambaye huwa wanapelekwa na maybe Good Samaritans, maybe kuna hao watu wanaokotwa kwa soko ni wagonjwa sana, wanakimbizwa wapi? Kenyatta Hospital pale, ambaye huyu mtu ana familia, hajulikani alitoka wapi. Yes, which is okay na is right, kwa sababu mimi siwezi ona mtu ameumia pale alafu nimwache ati kwa sababu simjui na kwa sababu mi si mtu wake. The best thing naweza fanya, yes, ni kumchukua kumpeleka wapi? Kwa hospitali. Unaona? But nikimpeleka hospitali ya hapo ndo sasa Kenyatta inakuja kujitetea na nani? Na huyu Kennedy Kalombotole inasema walimleta, kuna mtu alimleta hiyo 2022, watu walimleta hospitali akatibiwa, na baada ya kutibiwa wakuona mtu yoyote wa kumchukua na hakukuwa na familia yote. Sasa swali ni je, mbona wakati basi alipona 2022 hawakupata even a chance kuuliza huyu mtu kwa sababu alikuwa amepona? Hawakupata chance wamuulize, wewe Kennedy Kalombotole unatoka wapi? Kwenyu ni wapi? Nani ni wa kwenyu? Ama ulikuwa wapi? Ulikuwa street gani? Maswali kama hizo. They don't have, yani wanamaanisha huyu mtu hata baada ya kupona hakuwa anaweza kuongea. Haya, swali lingine yenye Wakenya wanashindwa na kuchanganyikiwa ni the all cases surrounded the death of Edward na mshukiwa mkuu akiwa Kennedy Kalombotole. Ni kwa nini kama huyu jamaa alikuwa chizi? Swali inakuja, hmm? Why, kwa nini kisu yenye ilitumika kuchinja huyu mtu ilikuwa Mwenye alitumia alikuwa amevaa gloves. Hmm? Haya, swali lingine inakuja kuuliza if Kalombotole huyu Kennedy Kalombotole is really chizi, kama ya ukweli ni chizi, hmm? So nini CCTV, huyu chizi aliendaje akazima CCTV? Hmm? Ama is it this Kalombotole ako in spiritually huwa ana change, maybe anaweza pita mahali na usimuone, aende atekeleze mauaji na harudi kwake, kwa sababu this case ina match na ile ili happen kwa alikuwa anaitwa Gilbert Kinyua, the same mwenye ili happen CCTV watu walitemba na CCTV camera, mauaji ikatokea. Hii naye CCTV camera imetembwa naye mauaji ikatokea. So kama huyu ambaye ni Kennedy Kalombotole ndo mshukiwa mkuu na yeye ndo anatekeleza mauaji ndani ya Kenyatta National Hospital na wanasema ni chizi. Kwani huyu chizi ako na idea ya kuenda kusumbua kamera za CCTV mpaka aitembe naye isichukue hiyo masaa na aende afanye chenye anafanya, hmm? Hiyo ndo maswali inaibuka. Anyway, yote tisa kumi. So leo ni leo, msema kesho ni mwongo. So tunangoja leo kwa sababu polisi walisema yeye ndo mshukiwa mkuu na wako na ushahidi ya kutosha kwamba yeye ndo pia aliua Gilbert Kinyua, unaona? So wamesema atastakiwa na atahukumiwa kwa mauaji pale Kenyatta National Hospital, pale kotini kwa kuua wagonjwa wawili Kenyatta National Hospital. So kile ambayo watu wamecatch attention na kila mtu anataka kusikiza leo ni kama huyu Kennedy Kalombotole ataongea kitu, atasema kitu, kama ni mtu atatoa tu neno moja ajiongelele, asikizwe, hata kama ni mbele ya koti, kama kuna sauti atatoa na neno atatoa, ndo watu wa confirm yenyewe this guy is really crazy, kwa sababu hata watu wanasema sasa, kama huyu mtu wenyewe ni chizi na anaua wagonjwa, what about akipelekwa prison mahali kuna watu wengi, hmm? Is it itakuwa ataenda kwe isolation room yenye anakaa mwenyewe ama ataenda kufungwa na wagonjwa tena tuanze kusikia aanze kufungwa, sorry, aanze kufungwa na wafungwa, tuanze kusikia tena the story kama hizi zimehappen in prison, hmm? Because kama this guy is not safe to stay na wagonjwa, mtu amelala hata hakuulizi kitu, anaugua, hayuko sawa, anaenda anamuua. What about akienda in prison whereby kuna watu huko hivyo, atakuwa harmful kwa prisoners ama ataenda arekebike ama atamfungia isolation room? So Kenyans are waiting to know, kujua how safe the people mahali huyu jamaa atapelekwa watakuwa, hmm? Anyway, make sure guys mmepiga hapo like na mmesubscribe kama hujasubscribe, tuendelee kufuatilia the update after update. Mimi niko hapa Bamba na niko hapa ready kuwaletea any update yenye inatokea sawa sawa. Thank you so much. May God bless you. Bye.